Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kutoa utekelezaji wa majukumu kwenye fungu hili 53 maendeleo ya jamii kwenye ukurasa wa 188 hadi 232 imeelezwa. Wizara imeendelea kuhamasisha na kuelimisha wananchi kuhusu dhana ya kushiriki kwenye shughuli za maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo katika maeneo yao, ambapo mambo yamefanyika mengi ikiwemo ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama madaraja, shule na ofisi mbalimbali. Maelezo zaidi yako ukurasa wa 189 hadi 190 ya hotuba yangu. Ufuatiliaji wa upatikanaji wa haki, usawa na ulinzi wa watoto umeendelea kufanyika, ambapo kufikia Aprili 2021 madawati ya ulinzi wa watoto 182 yamefunguliwa katika shule za msingi na sekondari, na jumla ya wasimamizi wa madawati shuleni 360 wameweza kuandaliwa na kufanya kazi hii. Aidha, wizara imeendelea kufanya kampeni ya kutokomeza mimba za utotoni katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo jumla ya wanafunzi 8978 katika shule za msingi na wanafunzi 345 wamepata elimu ya madhara ya mimba na ndoa za utotoni. Mheshimiwa Naibu Spika, ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana Balehe imezinduliwa. Mkakati huu ni wa 2021-2022 hadi 2024-2025. Mkakati huu ulizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 17 mwezi wa 4 2021 hapa jijini Dodoma. Ajenda hii inalenga kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wetu balehe hapa nchini kama ilivyofafanuliwa zaidi kwenye ukurasa wa 197 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwawezesha wanawake kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni, wizara imeendelea kuratibu utoaji wa mikopo kwa wanawake wajasiriamali nchini, ambapo mikopo ya thamani ya bilioni 22.3 ilitolewa kwa wanawake wajasiriamali 6326 kupitia dirisha la wanawake lililoanzishwa katika Benki ya Posta Tanzania. Hii ni hela nyingi ukilinganisha na kiasi cha shilingi bilioni 3.6 kilichotolewa kwa wanawake hawa ambao walikuwa 14,271 wakati huo mwaka 2019-20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kupinga na kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wizara imeendelea kutoa elimu ya jamii na kupitia kampeni na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kampeni kubwa kabisa ya Twende Pamoja, Ukatili Tanzania Sasa Basi. Juhudi zingine zimeelezwa kwenye ukurasa wa 219 hadi 220 wa hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, ufuatiliaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali umeendelea kufanyika sambamba na kuhuisha taarifa zake kama inavyosomeka, ambapo sasa kufikia Aprili 2021 mashirika 4000 ndiyo yalionekana kuwa hai. Hivyo nitumie fursa hii kutoa rai kwamba serikali haitamvumilia mtu au kikundi chochote kitakachojishughulisha na uendeshaji wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo hayajasajiliwa. Mheshimiwa